Habari wanakurasa wa AbbasMbuzi, leo tumekuja kuangalia kwenye ile Farmer Swahili
Farmer Market.
Swahili Farmer Market. Tunaenda kuonyesha kile ambacho tulichoahidi katika kurasa yetu ya YouTube. Karibu sana, kaa tayari.
Twende Farmer Market. Hapa kusimama.
Dada, habari?
Salama, karibu.
Hapa. Hii ni ubuyu au ni nini?
Hii moringa seeds, hii hapa moringa powder, hii hapa moringa roots, hii hapa moringa seeds ambayo zimeshakobolewa koti.
Ndio ya Tanzania.
Ni vya Tanzania.
Wow.
Hiyo unga ubuyu wa babu wa kutengeneza juice.
Unga ubuyu kwa ajili ya juisi, ice cream.
Yes. Ina madini mengi ya calcium, inaimarisha mifupa, misuli na vitamini C kwa wingi.
Ndio.
Zote bidhaa za Tanzania hizo.
Bidhaa za Tanzania hizi.
Hii nayo ndio isha kwa rangi tayari.
Hizi na hiyo no, hiyo ni nani, hibiscus flower rosella.
Ah, okay, ah, rosella ya unga yake.
Sasa hii hapo ya unga. Hiyo hapo ya unga.
Rosella. Hii rosella mafuta
Zote unga.
Hiyo rosella mafuta
ya hiyo pia kwa ajili ya kupaka na nywele au ngozi.
kwa ajili ya kupaka, kwa ajili ya ngozi, kwa ajili ya nywele. Karibu. Ngozi, nywele, unapaka. Kuna hii coconut gel. Gusa uone. Hii kwa ajili ya mwili.
Ni nazi lakini haijapa.
Yes. Yeah. Yanaanza ni mazuri sana. Kuna hiyo chili oil, pilipili.
Hii pilipili
Hiyo ni pilipili tunasema mwendo kasi.
mwendokasi.
Mwendokasi ndio nini mama?
Mwendokasi pilipili ndogo, pilipili zile za nini zile.
Pilipili chili hiyo nzuri zile kama za kabanga hivi. Ina harufu, ina viungo vyote unavyovijua, spices zote Yes, ina harufu.
Spice zote zipo humo eh?
Yes.
Sawa sawa. Hii
Hiyo ni avocado, mafuta avocado kwa ajili ya
mafuta kwa ajili ya nywele.
Mafuta hiyo.
Ya nywele.
nywele, kwa ajili ya ngozi.
Ile ngozi ya nini?
Na hii hapa moringa.
Moringa, moringa mafuta ya kula au asali.
Mafuta ya nywele, mafuta ya massage.
Naona kama asali.
Asali moringa hiyo.
Ah, moringa eh?
Na hii hapo carrot.
Ndio.
Carrot oil kwa ajili ya nywele, inaimarisha nywele.
Kwa ajili ya ngozi.
Ina vitamin K, ngozi.
Ah, okay. Zote ni bidhaa za Tanzania.
Bidhaa za Tanzania, zote bidhaa za Tanzania na ziko natural.
Sorry.
Ziko natural kabisa.
Hebu turudie mama, hatujasikia. Kidogo rudie.
Hizi ni bidhaa za Tanzania, ziko natural kabisa, hazina madawa.
Sababu gani tunakwambia hivyo?
Ndio.
Sisi ni wakulima, mimi mwenyewe na shamba. Sasa watu wengi hawajui hizi zinapatikana hapa. Inaele hivyo zinapatikana.
Sawa.
Na hii ofisi wapi?
Niko Dodoma, mimi natoka Dodoma.
Unatoka Dodoma, ni Tanzania kabisa, ni mji mkuu kabisa.
Tanzania kabisa, natoka Dodoma. Kila mwezi nakuja
Ah, okay, sawa sawa.
Sasa sisi tumejitolea kutafuta watu wakulima kama sisi wanatengeneza bidhaa, wengi wanajua hizi zinatoka India, zinatoka nje.
Natoka nje
Hapa inatoka hapa hapa Dodoma.
hapa
Tena hii hapa product nilitoa Dodoma mimi.
Dodoma.
Dodoma. Hiyo majani ya msasuso, suso leaves, majani ya mstafeli.
Ndio, ndio.
Hayo mazuri sana kwa kansa.
Kwa ajili ya kansa eh?
Haya mazuri sana.
Aha, maji.
Nimeandika Kiswahili hapa.
Ndio.
Kiingereza zimeisha zote. Hapo kuna hii hapa, si unaona hii?
Aya.
Kuna avocado hii. Avocado powder hii.
Avocado powder, sawa sawa.
Yeah.
Food processor.
Kwa sisi sababu tuna channel yetu hii tumefungua sababu kuelimisha watu hawajui. Wengi hawajui hizi seeds zinapatikana na shida zake.
Nilikuwa na jamu hii ya boga hii pumpkin, nimechanganya grape, white grape pamoja na boga pamoja na ndizi.
Ndio. Banana
Hii yote ni haina
Hiyo haina chemical, haina sukari.
haina sukari.
sukari.
Sukari yake ni ndizi.
Ni ndizi, sawa sawa.
Yes. Hizi zimeisha, ni kwa ajili ya kuonjesha.
Nimekuwekesha tu.
Haya, asante mama.
Haya, asante mama.
Tayari sudi tayari hapo.
Umesema ni nini?
The best one.
Hibiscus and ginger.
Hii ni hibiscus na ginger ambayo inaongeza damu, lakini pia Inafanya mwili kuwa comfortable.
Ina detoxify.
Ni detox kwa kifupi.
Ndio.
Sawa, kwamba kuna vitu vya sumu mwilini. Kwa mfano mafuta, unajua wale ambao unakula kitu unapata kiungulia nini, lakini pia inafungua mirija ambayo katika mishipa ambayo kwenda kuunite kule.
Ndio. Kamshipa. Ndio.
Yes, kwamba yeye kwa upande wa kiume, lakini sio kwa upande zote kwa pamoja.
Kwa upande wa kiume. Upande wa kike.
Yes, ina maana kwa wale wenye matatizo ya tumbo pia, sawa, inasaidia.
Maana tunaweza kusema kifupi nasafisha mwili.
Inasafisha mwili kwa kifupi. Yes, kifupi unasafisha mwili. So unakuwa vizuri kabisa.
Ndio inaitwa
Kombucha.
Kombucha.
kombucha. Kombucha hii inatengenezwa hapa Tanzania.
Kombucha.
Ndio.
Na ipo kiwanda chake ipo wapi au ni Tegeta?
Tanska Tegeta.
Kwa mfano sasa mtu anapouliza hii kombucha ili iwe kitu kama hichi kinakuwaje ili kuweza kuwa kimilifu kama hivi?
Kombucha ni uchachushaji wa chai ya rangi.
Okay.
Baada ya kuwa imechachushwa, tunasaga matunda, tunakuja kuweka juu yake
Ndio.
Ni matunda mchanganyiko.
matunda natural, matunda tofauti. Kwa mfano hii ni nanasi na tangawizi, pineapple and ginger.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuwa kombucha imeshakuwa fermented tayari, tunasaga mananasi tunaweka kwenye kombucha, ndio maana tunatokea tuna ni pineapple and ginger.
Sawa.
Na hii ni zabibu kwa Kiswahili, Waingereza grape.
Ndio.
Hii ni berry berry mixed with berries, four berries, ambayo ni strawberry, blueberry, blackberries.
Okay. Na zote mfumo wake unatumia ni hivyo kwa kusindika.
Yani yote fermented kombucha, yani kombucha inakuwa tayari na chai ya rangi
Sindika kwanza.
Ndio.
imeshachachushwa.
Ndio.
Halafu haya mengine ni tofauti tu ya matunda, ila kile main kombucha ni
Ni tofauti. Ah, okay. Manake ni ladha ndo ambazo ni tofauti, yes.
Ladha tofauti maana.
Na ndio maana umeweka
Sasa maana yake nirudie hapa, kombucha ni detox, ni juice, tuseme
fermented.
ni detox.
ni detox.
Ni detox.
Imechanganywa matunda tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Sio detox, tuseme detox, tuseme ni fermented tea.
Fermented tea.
Yes.
Haya, so, tunarudia wenzetu.
Sawa.
Hii ni fermented, babucha ni fermented tea na ina ladha tofauti tofauti.
Ni fermented tea. Yes.
Haya.
Ambayo zipo katika ni pineapple ginger. Okay. Kuna red berry ambayo ina mchanganyiko wa matunda ya aina nne.
Yes, kuna grape, berries nne. Hii ni raspberry and ginger, and this is hibiscus and ginger, passion fruit and rosemary.
Sawa.
Na kwenye maduka ya kawaida yapo ipo.
Cilantro, Garden Market, Swahili Farmers, Duka Online, Duka Direct and Kiki.
Basi.
Okay. Na hii mama nini?
Sauerkraut, fermented cabbage.
Fermented cabbage.
Yes. We call it rainbow because of beetroot, carrot and red cabbage.
Okay.
Hii ndio unaweza kusema fermented ni hiyo hiyo.
So hii inasaidia nini?
Fermented cabbage.
Inasaidia nini na yenyewe?
Ni kama hizi ambavyo unavyoziona hizi,
So tofauti yake maana hii ni fiber.
Na pia
hii ni kwa ajili kwenye chakula.
Ni fiber. Okay. So tofauti ya hii, hichi ni kimiminika na
Unaweza kuweka kwenye salad.
Aha.
hii ni fiber. Sawa, yaani ndio tofauti. Maana hii unaweza kutumia kwa kutafuna. Inasafisha tumbo, yes, kwa kutumia kutafuna.
kutafuna
Lakini hii kwa wale ambao wasiokuwa na uwezo wa kutafuna, unatumia kwa kunywa. Pia inasaidia kuondoa sumu mwilini na kuwa katika hali ya kawaida. Kwa wale wenye matatizo ya tumbo, sawa.
Haya. Sawa.
Ila hii tofauti na hizi, hii ina pilipili na ni Korean cabbage kimchi.
Manake ni tested
test.
Maana testi tofauti tofauti zipo.
Yes.
za pilipili na ambazo
Hazina pilipili na hii ni plain fermented cabbage bila kuwekwa kiungo chochote, inakuwa tu plain.
chochote. Sawa.
Haya.
Na jinsi ujazo wake unakuwa ni huu. Basi.
350.
Cooling yake inakuwa hivyo hapo, yes.
Kwa hiyo
Sawa. Asante.
Kwa zaidi, sawa.
Aha.
Unaweza kuwapata hapa Oysterbay Hotel, wana duka lao, yes, Farmers Market, ambayo ukienda pale ukiulizia kombucha unapata.
Duka lao ipo Oysterbay Hotel. Sha.
unapata sio?
Yeah, pia.
Hatiari mama.
Dada samani, hii ni neno gani?
Hii ni Sea Moss Jelly ambayo bidhaa yake inatokana na hii mwani.
Nayo?
Na hii mwani.
Imwans, okay.
Hii ni mwani. Ukitaka kupata bidhaa hii ya jelly unatumia kwa kusaga.
Ndio. Kusaga.
Pia unaweza ukapata bidhaa ya unga ambayo ni hii ni sea moss powder.
Sawa. Ndio.
Hii ni mwani mkavu.
Huu ni mwani.
Hii ni mwani.
Sawa.
Hivi vyote
Ule ile inapatikana baharini.
Inapatikana baharini.
Sawa.
Inalimwa Zanzibar.
Ndio, Zanzibar huu umesikia huko wapi sijui Kilwa, okay, sawa.
Kilwa. Matumizi yake unaweza ukatumia kama mboga kwa hii yenyewe mbichi.
Yaani hii kama hii unaweza kufanya mboga.
Unaweza ukatumia kama mboga.
Sawa.
Pia hii inatumika kwa matumizi mengi. Unaweza ukachanganya kwenye fruits, kwenye mboga, mchuzi.
Ndio. Ndio.
Pia inatumika kwa njia ya massage. Inafanya ngozi inakuwa soft.
Ngozi?
Inakuwa soft.
Sawa.
Inatumika kwenye massage. Hii pia inatumika kwenye kula.
Kwenye kula, sawa.
Kula. Unaweza ukaila hivi hivi
Kwa kijiko, unaweza kwa kijiko.
kwa kijiko, unachukua na kijiko unaila. Pia unaweza ukachanganya kwenye fruits.
Sawa.
Matumizi yake hayo.
Maana zipo aina tofauti tofauti.
Zipo aina tofauti tofauti, eh? Na zinapatikana wapi bidhaa hizi?
Hizi wakulima ni Kilwa na Zanzibar, ila
Ndio. Ofisi Kinondoni. Maeneo gani?
maeneo Mwananyamala.
Maeneo Mwananyamala, okay. Sawa sawa.
Namba zenu hizi hapa.
Namba zenu ni hizi hapa.
Sawa.
Na kwenye maduka ya kawaida labda inapatikana bidhaa hizi.
Maduka ya kawaida labda hizi garden za huku Siranto, Swahili Market, pale Swahili Farmer.
Ndio. Okay.
Yeah.
Na hizi ni asali.
Hizo ni asali.
Najua pia mnazalisha hapo au mnazalisha hapo.
Asali tunaagiza kutoka na nanili Nyerere National Park.
Yeah, okay.
Hii ni asali ya mikoko. Hii ni forest.
Forest, hii ya mikoko.
Zote ni asali, lakini zina utofauti.
Hii ya mikoko.
Hii ya mikoko inalimwa baharini, mikoko ya baharini.
Ndio.
Hii inapatikana kwenye misitu.
Misitu. Ni hizi. Na hii pia asali.
Hiyo ni asali. Hiyo ndio asali yake hii. Alafu hii asali yake kwa ajili ya testi.
Kwa ajili ya kuonja test. Basi dada, nashukuru sana.
Asante mama.
Umesema kaka, hizi zinapatikana wapi?
Hizi zinapatikana Morogoro zote.
Zote hizi. Aina tofauti tofauti. Unaweza kwa majina yako unaweza kutaja labda.
Hii raspberries, hii blueberries, hii cherry tomato,
Cherry tomato hizi ndogo ndogo hizi zinapatikana hizo.
Cherry tomato zile ndogo ndogo.
Haya.
Zinapatikana Morogoro zote hizi. Ndio.
strawberries, hii hapa blackberries, hizi zingine raspberry, blueberry.
Strawberry. Zote blueberry.
Maana hizi zote zinapatikana, zinalimwa Mtanzania hapa na mzee wetu hapa.
Tanzania.
Usema kulima mwenyewe mwenyewe.
Mkulima mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe.
Hapa tupe tano bwana.
Umeona bosi wangu?
Tupe tano.
Hapa hata mwili hauwezi kupatikana.
Na hizi
Hizo zote red pepper.
red zote Tanzania hizi.
Red pepper.
Hazitoki popote, hazitoki China, hazitoki wapi, ni Tanzania.
Tanzania.
Morogoro.
Pia kuna karoti za banji hapa.
Pia kuna karoti na hii vitunguu swaumu au leeks au
Hii leeks. Ni vitunguu, jamii ya vitunguu leeks.
ndio.
Sema nilikuwa na spring onion zimeisha.
Ndio.
Hapa nina karoti.
Hii haikui zaidi hapa.
Hiyo inakuwa inafikia.
Yaani inamaanisha kwamba haitoki ile tundu, haitoki ile nini.
Hii ni leeks.
Na hizi karoti
Hizi karoti pia zote Morogoro.
yote inaitwa Morogoro, ina majina yake au ina majina?
Zote tunalima Morogoro. Majina ndio hayo hayo.
Mzee wangu wewe umetoka Morogoro umekuja kulima hapa sokoni.
Nimekuja kuuza.
Ah, okay, sawa sawa.
Na hizi meza moja na huyo baba.
Na hizi tofauti mwenzangu anatoka Bagamoyo.
Ah, tofauti.
Na hii lakini yote
Mimi Morogoro, huyu Bagamoyo.
Haya babu.
Kusha mbali kweli hapa. Hizi ndio tulizokuwa tunazicheza shuleni.
Mzee wangu wewe salama babangu. Safi safi. Wewe mkulima wa Bagamoyo.
Bagamoyo.
Wa Pwani. Haya babu. Hebu tupe unalima nini babu?
peperushi.
Unalima nini hapa?
Hapa vyote hivi tunalima Bagamoyo.
Pilipili kama hii, pilipili gani?
Hii inaitwa mwendokasi. Hiyo mwendokasi.
Mwendokasi. Hebu. Mwendokasi ndio hizi.
Ndio hiyo.
Inaitwa mwendokasi hizi.
Inakuwaga nyekundu na hizi aina sasa hivi milima
Na rangi kama hii. Inakuwa nyekundu, njano na kijani.
Haya. Mwendokasi babu.
Mwendokasi.
Na hizi pia wewe ndio umezilima hizo.
Tunalima kwenye greenhouse.
Kwenye greenhouse Bagamoyo.
Bagamoyo Kiromo.
Wapi?
Pale Kiromo.
Pale Kiromo, Bagamoyo zote hizi.
Kirumu.
Bagamoyo.
Gani? Haya, hii hapa ni lavender scent matumizi.
Ndio matunda.
Hii hapa tuna nini? Thyme.
Sasa
Thyme kwa ajili ya samaki, kiungo cha samaki sana sana sisi tunatumia kwenye samaki.
kwa ajili ya samaki. Ah, okay, sawa.
Sema kuna matumizi mengi.
Sawa.
Hii nini?
Thyme.
Sawa.
Time.
Yes.
Hii hapa ni oregano.
Ndio.
Watu wanasema kwenye pork nguruwe ya oregano
Ndio. Nguruwe sawa, unaweka unawekea kwa ajili ya kupata kidogo ladha.
garnish. Hii hapa ni rosemary, ni kwa ajili ya nyama choma kama wali, sisi sana sana tunaikaga kwenye wali.
Sawa. Ndio.
Chai kwa ajili ya chai. Kuna pilipili.
Pilipili gani?
Hii hapa inaitwa rainbow chili.
Rembo?
Rainbow.
Rembo. Ah, okay, rembo sawa.
Inakuwa na rangi tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo itatoka hapo inakuja nani njano, inakuja orange, inakuja nyekundu, ndio inakuwa kali. Kwa hiyo ndio tuna hivyo kwa leo.
Na hivi vyote vinapatikana wapi?
Inapatikana hapa. Hili soko linakuwaga the last Saturday of the month.
Ndio.
Every last Saturday of the month inakuwaga hapa. Inaitwa Farmers Market. Inafanyikaga hapa. Inaanza saa 4 mpaka saa
Mpaka saa 10. Ina maana sasa hivi nakaribia kufunga.
tunakaribia ya na hii hapa tunayo bidhaa inaitwa Beeswax. Beeswax kwa ajili ya kupolish furniture.
Kupolish furniture, sawa sawa.
Beeswax Polish Furniture inapatikana hapa.
Yeah.
Okay.
Ni
100% pure.
sio eh?
Yeah.
Ni ya Tanzania hii.
Ni ya Tanzania. Na tunatengeneza hapa.
Inatengenezwa hapa hapa.
Yeah.
Na mchanganyiko nini na nini?
Mama yangu ndo anatengeneza.
Mama yako.
Yeah, nachukua ile masaga ya asali.
Mchanganyiko nini na nini? Sawa, sawa, masaga eh.
Alafu anachanganya na mafuta ya nazi.
Mafuta nazi. Baada ya hapo
Akishachemka anaweka kwenye kopo na
inaganda baada kwa kuuza sasa.
inakuwa hiyo.
Asante sana.
Karibuni.
Na umesema hii, umesema asali?
Hii hapa ni asali ambayo imekuwa infused lemon plus
Habari. Salama. Hii umesema nini?
Ni pilipili.
Pilipili ni ya
Yes. Ni ya green chili na tamarind.
na tamarind mkwaju.
Ukwaju, yes.
Inapatikana wapi hapa?
Inapatikana, kuna maduka mbalimbali. Kuna Tuna and Four.
Na inamaanisha ni hapa hapa Tanzania inatengenezwa.
Yes, inatengenezwa Tanzania.
Na hii ina ladha tofauti tofauti maana yake.
Yes. Lakini zote ni pilipili haijachanganywa na kemikali ya aina yoyote.
Yoyote, aina yoyote. Okay.
Sasa hebu nirudie, hizi ni pilipili na ukulima wa Tanzania hapa hapa, imetengenezwa na wa Tanzania. Ni bidhaa za Tanzania zimepekiwa vizuri, sio tulivyozoea kununua za chupa za plastiki mtaani kule duka supermarket zingine. Hizi ni wakulima wa Tanzania na hizi zinapatikana Tanzania.
Na hizi ndo testa zake.
Test.
Haya.
Haya, wanakurasa wa AbbasMbuzi, tulivyoahidi sasa tumekamilisha saizi hapa. Tumetoka katika Swahili Farmer na tumeonyesha kila aina bidhaa utaziona hapo, zinalimwa Tanzania, zinapatikana Tanzania, zinapatikana aina tofauti tofauti, ikiwa asali, jam, kila kitu mtakiona katika Swahili Farmer Market
Kila mwisho wa mwezi.
kila mwisho wa mwezi tarehe 28.
Na hawa ukienda na Instagram utawakuta.
Yeah. Na hawa katika Instagram utawakuta kila kampuni tuliohojiana nao. Asanteni sana.